Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Ruth David Vuli, naishi Mto wa Mbu.
Naishi Mto wa Mbu.
Mto wa Mbu, askofu.
Sawa.
NAMSHUKURU MUNGU kwa ajili ya mambo mengi ambayo amenitendea. Aliponya watoto wangu na mauti mara nyingi, nimekuwa nimekishuhudia hapa.
Ndio.
Lakini leo na mambo mawili ambayo Mungu amenitendea.
Twende moja.
Kwanza ameniponya na roho ya jini mahaba. Kwa zaidi ya Ndiyo, kwa zaidi ya miaka 4 hivi.
Ulikuwa unasumbuliwa na jini mahaba.
Nilikuwa askofu nikikaa tu hivi nikimuona mwanaume mzuri, mwili unasisimka kabisa.
Unamtaka.
Nikimwona mpaka hata mwanamke mwenzangu askofu, mwili unasisimka kabisa, namtaka.
Hata ukimwangalia mwanamke mwenzako.
Hata nikimwangalia mwanamke mwenzangu niliteseka sana. Mpaka ikafikia mahali
Ukisikia ushoga ndio namna hiyo.
Mpaka ikafikia mahali askofu nikasiangalii tena watu.
Oh.
Nikiongea na mtu namwangalia chini, naangalia chini. Hata kule kazini kuna vijana, katika kuongea siwaangalii, naangalia chini tu.
Maana ukiangalia tatizo linaanza.
Tatizo linaanza hapo hapo askofu.
Oh.
Kwa hiyo niliteseka sana kwa muda askofu, mpaka watoto wangu. Mimi mtoto wangu ule mkubwa kwa kweli ni handsome. Ilikuwa nikimwangalia hivi askofu, yani mwili unaharibika kabisa. Nikaa naumia mtoto wangu kabisa wa kiume.
Hata mtoto wako ukimwangalia wa kiume.
Nikaa naumia mno, lakini tulipofanya ile semina ya kujitenga na roho ya jini mahaba, tukawa tumefunga zile siku 3, ile hali ikaendelea sana, yani ikawa zaidi. Nikachukua hatua ya kwenda Ngaramtoni, nikamwona mchungaji Laki. Mchungaji Laki akanambia hiyo roho imekuja kwa sababu umetengana na mume wako. Mume wako atakaporudi hiyo hali itaisha. Kuanzia ile siku mchungaji Laki ameniombea askofu, ile hali ikaniachia.
Ndio. Ikakuachia.
Kaniachia kabisa.
Mpe Yesu makofi.
Lakini baada ya hapo sasa tunaenda kwenye ushuhuda wa pili ambao umeambatana na hiyo roho ya jini mahaba.
Twende.
Baada ya pale askofu tulikuwa tuwasiliani, tulitengana na mume wangu kwa muda wa miaka 7.
Miaka 7 umetengana na mwenzi wako.
Tangu 2017. Sisi askofu tuna nyumba nzuri tu hapo Kisongo hapo na majirani zangu hapo hapa tunasali nao.
Sawa.
Nyumba ni nzuri, lakini ilitokea faraka tu nilivyoanza kumpenda Mungu, mume wangu akawa hapendi tena. Alikuwa yeye ni Muislamu kabla hatujaoana. Baada ya kuoana akawa Muislamu, akawa hapendi tena mambo ya kanisa. Akaniambia unaenda huko makanisani mnapeleka sadaka zinaliwa. Kwa hiyo ikawa ni faraka kabisa askofu. Nilikuwa nafanya kazi na manga kipindi hicho, nikamhamishiwa Mto wa Mbu,
Unapeleka sadaka makanisani zinaliwa.
Sasa yeye alikuwa anasema kwamba anasema wanawake mnatangatanga sana hivi.
Ah, yeye ananena maneno hayo. Mnaenda huko mnapeleka sadaka zinaliwa huko.
Kwa hiyo sasa nikaa nimehamia Mto wa Mbu, hakunisapoti.
Twende.
Kuanzia hiyo 2017 ndoa ikaharibika, watoto wakaharibika.
Oh.
Askofu, kwa neema ya Mungu ile Januari ulinipigia simu, nadhani nilikueleza habari ya yule kijana wangu.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya yale maombi tukaanza mawasiliano.
Kaanza mawasiliano.
Tukaanza mawasiliano, akaanza kunipigia sasa simu, maana watoto wangu wote wawili walipita katika magumu. Yule alikuwa anaumwa na kichwa, yule alikuwa naye anataka kujua huyu mkubwa ambaye nimesema, akawa hataki kazi mtumishi kama ambavyo nilikuwa nasema. Ilikuwa ni mambo magumu. Wanawake wenzangu nadhani mnajua pale ambapo unapita katika magumu, huna sapoti. Utapata sapoti ya ndugu, lakini kama sio mume wako huwezi kupata ile furaha ya kweli. Lakini askofu, baada ya hapo mume wangu sasa tukaanza kuwasiliana kidogo kidogo. Ilipofika tarehe 28 mwezi wa 7, baada ya kutoka hapa, siku hiyo ibada ilikuwa ni fupi. Nilivyowasha simu akanambia, uko wapi? Mimi niko Mto wa Mbu, na ni mara ya kwanza sasa.
Miaka 7
Tarehe 28 mwezi wa 7
ndio anakuambia uko wapi? Sasa hiyo umetoka kanisani na ibada ilikuwa fupi.
nimetoka kanisani hapo.
Twende.
Tulitoka saa 6. Akanambia niko hapa Mto wa Mbu. Nikamwambia sasa mimi niko huku, si unajua nasali Vuka Yordani. Akasema yeye naelewa. Basi nikamwambia sasa na kutumia namba ya Toyo kupeleka hapo nyumbani, maana ule kijana mkubwa yeye hakuja kanisani, alikataa. Kwa hiyo akafika nyumbani akashangaa, tukashangaa, tukashangaana.
Ndio.
Kuanzia pale siku ile alirudi Arusha, lakini baada ya hapo askofu mawasiliano yakaendelea, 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 akawa anatupenda, akawa anakuja tena Mto wa Mbu analia kwa uchungu.
Uhusiano ukarudi wa ndoa.
Kwamba ametuacha kwa muda mrefu, akawapenda watoto, akanipenda. Askofu, mimi tangu nimeolewa mwaka 98 nilienjoy kwenye ndoa nadhani ile miaka miwili ya kwanza.
Sawa.
Lakini baada ya hapo mtoto alikuwa na matatizo kazini, akawa Beneti naye ana kwa ana anaenda naye Moshi, huyu mdogo anasoma shule anampeleka shuleni, ikawa visiting day tukaenda, mtoto akatushangaa, akashangaa akasema, he mama, baba amerudi moja kwa moja.
Oh.
Maana ilikuwa ni maombi yake, kila mara alikuwa anaenda Ngaramtoni kumshirikisha nani Pastor Lucky. Kwa hiyo Mungu akawa amefanya. Mimi sasa baada ya hapo alikuwa anakuja mara moja moja Mto wa Mbu. Baadaye siku moja askofu, nikaa nimeota niko kule kwetu, huko kijini kwetu, napita kwenye msitu mnene sana. Nilipotoka barabarani nikakutana na wewe uko kwenye gari, lakini hiyo gari imechorwa watu waliokata tamaa, watu wenye umaskini, watu waliochoka. Nikashangaa nikasema askofu amefikaje huku kwetu? Ukawa umenifanya hivi kwamba nisimame. Nikasimama, nilivyosimama, askofu ukashuka, ukanichekea, ukafurahi. Sasa ukanipa bahasha. Nikasema askofu ananipa hela ni? Kumbe ikawa sio hela. Ukasema tu Mungu amekubariki. Baada ya hapo askofu ndio yule baba akazidisha upendo. Ile mwanzo si alikuwa anakuja tu na kuondoka. Akahamia sasa Mto wa Mbu kabisa. Akawa anakuja.
Akami.
Akawa anakuja. Nikasema askofu alisema wote ambao umezao wameondoka, wakirudi msiwe na neno nao tena, mwapende kama peremende. Nikasema kweli mimi nitampenda kama peremende, sitaendelea kumuuliza kwamba hiyo miaka mingine alikuwa wapi wala nini. Lakini askofu tunafurahi, birthday yangu tarehe 25 mwezi wa 9 akaniletea pochi. Nimeshangaa askofu, maana miaka miwili tu ya ndoa ndio nilifurahi. Lakini nikashangaa anaendelea kutupenda japo yeye
Wababa wapo. Wababa tumo. Pochi kaletwa na baraka zikaendelea.
askofu ni nzuri kwa hapa. Ni nzuri. Kwa hiyo tukaendelea hivyo, alafu yes haji sasa, lakini asubuhi anapiga simu, maana alirudi Dar, maana alianzisha makazi mengine Dar. Kwa hiyo baada ya wiki mbili akaa anakuja huko. Asubuhi anapiga watoto wameenda kanisa. Wahimize watoto waende huko kanisani kwenu, huko ni kuzuri. Akamwambia hata huyo mtoto mkubwa, hata roho zinazokufuatilia za bangi na kupotea na kuacha kazi zitakuachia wewe, mnaenda na mama yako huko kanisani. Kwa hiyo askofu
Ambao mwanzo alikuwa anasema mnaenda kuliwa hela tu kule.
anasema mnaenda leo imegeuka.
Leo imegeuka. Itageuka na kwako.
Kwa hiyo askofu, yani naomba kitu kimoja tu ambacho kimebaki sasa. Ahamie Arusha moja kwa moja, tuanzishe mji wetu, maana mji wetu pale Kisongo askofu, ile nyumba imekuwa ni gofu. Maana hakuna anayekaa pale, yeye aliondoka.
Kwa nini hamjapangisha hata wapangaji wakae?
Wanakaa wakati mwingine wanakaa wanaondoka. Yaani kweli ile baraka iliondoka kabisa. Kwa
Sasa inarudi kwa jina la Yesu.
hiyo
Haleluya. Ndio, malizia.
kiu yangu kubwa ni kumuunganisha na madhabahu hii. Askofu yule baba hajai kutoa kitu chochote kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya masomo, kwa ajili ya nini. Lakini juzi alinitumia hii hela askofu.
Juzi kakutumia hela.
Akatumia hii hela akanambia tarehe 13 ni birthday ya mtoto kule Tengeru.
Ndio.
Kwa hiyo akanambia hiyo hela utampelekea mtoto, mwambie hivi baba amekutumia ni hela yako ya birthday. Lakini mimi moyoni mwangu askofu nikasema kwa sababu leo nashuhudia hela hii mtoto nitampa nyingine. Hela hii namuunganisha na madhabahu ya Vuka Yordan. Kwa sababu askofu hata ile sadaka ya agano ambayo tunatoa kila siku, mimi huwa natoa sadaka tatu. Namtolea yeye na watolea na watoto wangu. Nadhani sasa Mungu ameendelea kufungua malango. Hata Pastor Lucky mara nyingi ameniambia, Ruti, Mungu hatakuacha.
Sasa tufike mwisho. Kwanza tunamshukuru Mungu ameunganisha ndoa hii tena baada ya miaka 7 na kuwapenda tena watoto wake na mama kupata faraja kubwa, si ndio? Sasa mimi nikuulize kaswali kadogo.
Utaniruhusu?
Ndio askofu.
Sasa hivi unavyoshuhudia mume wako kwa sababu ya wivu wa upendo anakusikiliza. Sasa unahamisha hiyo zawadi ya mtoto ya kufanya birthday, unasema unamtoa yeye hapo. Uone anakusikia?
Nitamuelewesha. Maana uzuri ni kwamba askofu
Swali ngoja bwana. Unaona maneno mengi. Sasa anakusikia, naona mke wangu anabadilisha, badala ampelekee kijana ile amwambia birthday, anasema yeye analeta kwa madhabahu. Sasa hapo namjibu, mjibu yeye, usiniambie mimi. Wewe mjibu yeye. Mjibu yeye.
Namjibu kwamba kwa sababu
Kwa mjibu huko sasa, mwangalie huko. Wewe mjibu.
Ayubu mume wangu mahali popote ulipo, sadaka hii ambayo hela hii ambayo ulisema ni kwa ajili ya birthday ya mtoto, na kwa sababu wewe umekuwa mara nyingi ukitusisitiza na watoto kwamba tuje kanisani, mimi naamini kwamba kwa sadaka hii milango ya baraka katika familia yetu itafunguka zaidi, na mtoto nitampa hela kama ambavyo umeniambia, lakini kwa sababu hii imetoka katika mikono yako, nimeona nikuunganishe wewe na watoto ili baraka zitufuate zaidi.
Ndio. Sema amen. Mungu akubariki sana.
Amina baba.
Mungu akishafanya huwa anakamilisha.
Amen baba.
Umeelewa?
Amen.
Elewa nyuma huko mateso hayo usiyakumbuke tena.
Amen baba.
Na hata yeye hata yakumbuka tena.
Amen baba. Maana watu kule Mto wa Mbu walikuwa wananicheka, wanasema he, kwani uko hamna kanisa? Wewe unafanya kazi mpaka Jumamosi, afu Jumapili tena kanisani, kwani kanisa uko hamna? Lakini kweli wameuona wema wa Mungu kwangu.
Basi wewe tulia sasa, na wewe usije karusha kaneno, maana mnajuaga kurusha. Jesus. Baba asante, uwabariki watu wako. Sema Yesu asante.